Kangwe, mimi niache nielekee huko kwenye kibarua.
Naam baba. Ndio.
Nikitoka huko kibarua, lakini sasa shakuagizia, unapenda kuchukua mchele kwale kwa Swalehe.
Sawa.
Kwa Swalehe ukikosa nichukua kwa Joni na vitunguu nini kila kitu akupangie uje kwenye mfuko. Mimi wacha niende kibaruani kama kawaida ndivyo ninavyoenda kibaruani. Kijana wangu, kaa na mama yako vizuri, msaidie saidie kazi ya kuosha osha vyombo hapa nyumbani na
Eh.
Haya baba, nikutakie kazi njema.
nini, ndio alafu ende alafu ndio ende kwenye mpira yako ya kucheza cheza huko nje.
Haya, kazi njema.
Mwanangu, utabaki salama, tarudi jioni eh. Sasa tarudi jioni eh. Ah.
Aya, kazi njema.
Ya poa poa mwanangu.
Aya.
We mzee,
Vipi jirani?
poa kwema?
Kwema. Habari za asubuhi.
Salama kumekucha.
Wewe kumekucha ndio naelekea elekea hiyo.
Naenda mahangaikoni.
Naenda mahangaikoni.
Ah. Mzee, una taarifa gani?
Sina taarifa yoyote. Nikienda kazini jioni narudi.
Ina maana hujasikia chochote?
Sijasikia chochote kabisa. Hata leo ndio nakufahamisha wewe kwa kuna taarifa uniambie.
Eh. Ah, basi umechapa. Yule mtoto mdogo umepigwa mzee.
Yule mtoto mdogo eh?
Eh. Wewe unamuona yule shombe shombe ana nywele nini?
Kivipi?
Pua unaona unaonaje mfanana na nani? Na si mfanana na Swale pale dukani au umuone?
Ah, yule Msomali Swalehe.
Huyo huyo.
Mimi hata mimi niliona dalili yule mtoto ukiangalia mashavu na wale wengine ni tofauti kabisa. Yule mtoto ametoka mweusi kama wale wa Somali wale weusi weusi wale.
Wewe umepigwa.
Hata ule pua ni ya Kisomali ile.
Bado unatunza kwa hiyo.
Ah, mashallah. Kumbe mimi napigwa hata sijui kabisa.
Oh, shauri lako.
Ah, jirani umenifanyia vizuri leo hapo. Nikitoka kazini kinawaka na mwachia nyumba na yule mtoto wa Kisomali, wale wengine naondoka nao.
Wewe utajua mwenyewe, akili kichwani mwako.
Ama yeye atoke aende kwa yule Msomali. Yule mtoto ni Msomali kabisa. Zile nywele shombe shombe, pua haijulikani ndefu wala fupi. Ukiangalia mashikio haeleweki.
Ah, wewe umepigwa bana, shauri yako. Wewe utajua mwenyewe unyoe au usuke. Nikwambie nikufikishie ujumbe. Wewe utajua mwenyewe usuke au unyoe.
Ah, naona safari nitanyoa.
Haya bana.
Mimi nitanyoa kabisa safari nitanyoa. Ah.
Naam.
Mi naona niende nikachukue nikavunje kuni kule nje tupike, tuje tupike ugali.
Sawa, sawa mwanangu, fanya haraka na muda umeenda ili tupike, baba yako akija akute angalau tumesha anza mapishi.
Eh, hamna shida. Sawa mama, ngoja mi nikaandae kuni kule nje nikija, ili baba akija tukue tumeshaandaa chakula tayari.
Sawa mwanangu, fanya basi chapu ili baba yako akija akute tu angalau tumeanza maandalizi ya kupika.
Haya mama, ngoja niende.
Sawa mwanangu.
Ah, baba, shikamoo.
Marhaba. Hamjambo.
Hatujambo.
Mmeshindaje hapa? Salama. Karibu karibu.
Pole kwa kazi.
Njoni njoni njoni. Asante asante. Njoo.
Pole mume wangu.
Asanteni.
Pole na shughuli.
Ndio kazi, shughuli kazi kule kubwa nini. Tunachimba chimba ile udongo wa kutengeneza tofali kule. Lakini sasa naona heri nijeje mapema. Leo tumetoka mapema kazini mke wangu.
Pole sana.
Wameshindaje hao watoto?
Hawajambo.
Naona nani huna mzima eh? Umeshinda vizuri, mmepikiwa chai asubuhi? Na wewe umepata pipi? Asante, mimi nawapenda watu wangu hata ijapokuwa kipato kidogo tutazidi kuishi. Wewe kijana ni hivyo hivyo, nahangaika kwa shauri yako. Wewe umeachishwa shule kwa sababu ya ada ya shule. Naenda mbio, kile utakachopata ndio tutakutumia. Mpaka nitakapopata pesa kurudi shule na utarudi shule.
Hamna shida baba. Eh.
Chukua hayo nini ndugu zako hapa wanule pipi pipi hapo nini mle, alafu mtarudi eh. Nendeni watoto wangu, nenda njoo, nendeni
Asante baba, twende zetu. Jioni ndugu zangu.
Nendeni alafu nitamuta, msicheze mbali baada ya kula pipi, mketi hapo nje eh.
Haya.
Sawa. Sasa mke wangu, mbona siku hizi unanizunguka eh? Kuna kitu gani kinaendelea? Na kitu gani unakiendeleza?
Kwa sababu sioni ile dalili ninayoona na ishaonyesha kabisa dalili wazi wazi. Unanisunguka wewe.
Na kuzunguka kivipi mme wangu? Mbona sikuelewi?
Ehe. Usinifanye mimi mtoto. Unasikia?
Mi umeuliza swali baba, si ndio? Ni haki yangu ya msingi pia kujibu.
Usinifanye mimi mtoto. Haya, uliza.
Na kuzunguka kivipi?
Wewe mwenyewe huoni hiyo dalili?
Sioni wala sijui.
Hakuna dalili yoyote
Dalili gani?
huko kwa Swalehe. Yule Swalehe, yule Msomali wa kutoka Kenya, yule Msomali wa kutoka Kenya. Hamna kitu chochote, mna mahusiano chochote na yule Msomali?
Sina mahusiano yoyote na yule mtu.
Yule Msomali wa Kenya, yule karibu pale na yule John, nikakwambia uko sa mchele kwa Swalehe unwe kwa John. Mimi nasikia kila siku pale. Wewe. Si tumekaa miaka karibu 16, 17.
Hivi wewe baba, hivi wewe mzee, hivi wewe mzee, unajua unachokizungumza?
Watoto eh.
Unaota? Umechanganikiwa au unataka nini kwenye nyumba yako? Najua sikuelewi.
Keti chini. Keti, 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 keti nikuelezee. Keti, usiwe na moto. Hawa watoto watatu, wawili wako sawa, huu mmoja huyu. Wewe mwenyewe hata unajijua kabisa. Huyu mmoja huyu wa mwisho ambaye tunatafuta mtoto mwingine awe ngapi? Wa nne. Sasa huyu ndio umenizunguka na yule Swale yule Jisomali la kutoka Kenya lile.
Hey.
Wewe mimi nimempima na tutamwita yule mtoto alafu nimkague nikutajie kimoja baada ya kingine, pua, mdomo, tutamwita hapa huyu mtoto, mwambie aje hapa, waangalie wale wawili na huyu mmoja.
Wewe mzee, mzee,
Umenisaliti kabisa wazi wazi.
wewe mzee, hivi siku hizi unanifananisha na wahuni wako unaokutana nao barabarani au mimi ni mke wako wa ndoa? Unanifananisha na watu wanaofanya biashara Kiboriloni Salehe, ambapo wewe ndio uliniagizia nikanunue mchele huko. Kwa nini uniagizie? Si kwa sababu ni rafiki yako. Kwa hiyo ulikuwa unatega mtego ili nikienda huko uje unitafutie sababu. Ulikuwa wapi mpaka huyo mzee unayesema nimekuja kuzaa naye mpaka nizae naye? Ulishamuona hapa ndani au unanichanganya akili yangu? Hapa hapata tosha. Hapata kalika hapa ndani leo. Umelianzisha na kuambia hapata kalika.
Sasa sikia nikueleze, wacha kuinuka juu banda chini na nini. Mimi wale watoto wataingia hapa, wale wawili atabaki, kile kidogo utaondoka nao umpelekee yule Swalehe, yule Msomali wa Kenya. Si unapenda sana vitu vya Kenya Kenya, ukiviona vitu vya Kenya Kenya unataka tu eh? Uliona yule Msomali wa Kenya nini na nini, utapata michele bure na nini na vijora vile vya Mombasa. Sasa kuanzia leo wale watoto waingie na utoke na kile ule umpelekee Swalehe, unasikia? Kuanzia leo, na tusibishane, usilete kelele nyingi, nyumba ikaharibika hii, kwa sababu patawaka moto hapa.
Ninavyokuona wewe mzee, mzee, naona wewe umechanganikiwa. Ninakuomba huko ulikoenda kuokota maneno yako, tukioana ni mume na mke, kitandani naishi mimi na wewe. Leo hii unaenda kuniokotea, ulete hao watu waliokwenda kukuambia hayo maneno faster faster faster, kabla sijakumalizia hapa ndani. Mimi sitatoka, utatoka wewe. Kama ulinishikia mguu na huyo bwana unayesema, kwa sababu una ushahidi, utampeleka wewe huyo mtoto, sio mimi. Sitatoka, utatoka wewe. Kwa taarifa yako hiyo.
Umemaliza? Umemaliza?
Nimemaliza.
Umemaliza kabisa?
Nimemaliza.
Na weta wale watoto, nakwambia mimi si unajifanya mbabe, hii nyumba nakuachia na unaondoka na wale watoto wangu wawili, wewe utabaki umlete Swalehe hapa wewe.
Ita.
Sasa ngoja niwete watoto hapa uangalie mwenyewe picha zile za watoto wawili na kile kimoja. Musa! Musa!
Naam.
Ingieni, ingieni, njoo njoo hapa. Musa. Ah, ingieni, ingieni, kaa hapa. Kuja. Ingieni, ketini, ketini hapa. Keti. Sasa hapa tunajibisha wazi wazi, uangalie mwenyewe kopi iliyoko na kopi itakayobaki kwako.
Mimi tunatoka tunakuachia nyumba. Nyumba ni basi na kuachia wewe na yule Swalehe, yule Msomali wa Kenya. Unasikia? Kia ama hujasikia?
Siwezi kusikiliza ujinga wako na upumbavu wako. Mi naona changamoto ulionayo wewe, umepata mwanamke mwingine, unatafuta sababu ya kunitafutia sababu. Huyu mtoto unayesema huyu, njoo, njoo Musa.
Naam mama.
Hebu fanya kumshika huyu mtoto wako. Hebu wachukue picha kama hayo macho hayafanani. Ananiambia kwamba mimi nimeenda kuzaa mtoto nje. Kwani kuanzia enzi za mababu, si kuna bibi na babu na mababu na mababu? Kwani lazima watoto wachukue sura ya kwangu? Watachukua kwa upande wa mama, watachukua kwa upande wa baba yako. We mbona unanidhalilisha we mwanaume? Mbona unanidhalilisha?
Angalia wale hao wawili sura, angalia hii imefanana na hii pua yangu. Angalia huyu mtoto wa mwisho, angalia pua. Ni Msomali kabisa. Angalia macho ya Kisomali. Huyu ni Msomali wa Kenya kabisa huyu. Wamekuja hapo na babaika na vile vijora vya Mombasa, ameleta vijora vya Mombasa ndio na ringa navyo. Sasa huyu utabaki naye, utampelekea Swalehe huyu. Ule Msomali Swalehe. Ujue mke wangu unakuachia, sisi tunaondoka. Nyumba tunakuachia, umlete Swalehe hapa. Kwa sababu wanawake siku hizi hamshibi kabisa. Unamina kufanya bidii napata shida na kuleta michele ule nini, wakati mwingine tunaletea fotokopia ya nani, ya Swalehe. Sasa siku hizi unaona sana umewacha sisi wa Tanzania, umebaki na wale wa Somalia wa nini wa Kenya. Yeah?
Mi naona kichwa chako hakiko vizuri. Naona kama malaria amepanda kichwani. Niite taksini kupeleke hospitali nikapime hicho kichwa.
Sasa njoo. Huyu Msomali utabaki naye hapa. Sasa utabaki na ile jisomali lako la Kenya. Usinajifanya wewe na mama, twende zetu nyinyi na wangu. We baki naye.
Rudi hapa.
Nini? Baba, baba, baba.
Unataka nini?
Baba, msaada!
Unataka
Msaada majirani! Msaada!
mwache kwanza.
Niache, niache.
Tuulizane.
Wewe nini?
Nataka nikuulize.
Wewe tabaki wewe.
Nataka nikuulize.
Odi, kuna nini?
Unabaki.
Msaada! Nataka nikuulize.
Utasema
Kuna nini wewe?
Sikiliza, sikiliza.
Eh.
Hawa watoto mama yao ni nani?
Kuna nini?
Mama ni wewe, lakini si sasa.
Ni mimi.
Wewe,
Na huyo ulipata nini?
Unawapeleka wapi watoto wangu?
kuna nini nyie?
Wewe.
Wewe
Wewe,
Wewe.
nini?
mzee, nini baba?
Nini? Nini?
Nini? Nini? Wewe, nini?
Mwacheni huyu.
Nini? Nini majirani?
Mwache. Huyu
Baba, nini?
Bwana, hili
anatembea na
Nini?
kitanda
Msomali.
Ah,
Yule
linaumiza hiyo.
Msomali mzee wewe.
mtoto wa mwisho.
Hawa watoto wote si wa kwako?
Ya.
Hawa si wa kwako wote?
Huyu wa mwisho si wa kwangu, anakuwa ndefu.
Sio, ulikuwa wapi? Uniambie wa kwako.
Huyu anakuwa ndefu na masikio marefu. Huyu ni Msomali wa Kenya huyu.
Wewe. Nauliza, huyu si mke wako?
Huyu ni mke wangu lakini amezidi.
Amezidi nini?
Amenizunguka.
Naomba nikuulize.
Akazana Msomali.
Kitanda kinazaaga haramu?
Huyu ni haramu.
Huyu ni haramu, mtoto ni wa kwako baba.
Eh. Si wa kwangu, angalie pua na hiyo nini?
Sasa nikwambie, masikio na nini ni vya kwako vyote, kwa sababu unakuaga wapi mpaka huyu mama aende kazae nje?
Masikio. Eh? Angalia huyu. Angalia huyu vile alivyo, ona pua ni yangu. Mdomo yangu.
Nakwambia huwa unakuwa wapi mzee?
Angalia huyu.
Unajisahau majukumu yako wewe.
Hebu naambie ulimtoa wapi?
Hapana,
Ulimtoa wapi mtoto? Ulimtoa wapi?
majukumu yako huyajui.
Niambie.
Nilimtoa wapi?
Eh.
Nilimtoa wapi?
Baba! Nini?
Achaneni,
Nilimtoa wapi?
Nani?
achaneni, achaneni,
Wewe
Nani?
acheni,
nitakubutua, unijui
Nani?
acheni.
vizuri.
Unaamini wewe nini?
Wewe,
Nitakuweka wala.
Nini?
wewe, acheni, acheni, acheni.
Nani? Nani? Hebu niachie.
Mzee,
Ulikuwa wapi?
Huyo Msomali, huyo Msomali mpeleke.
mzee,
Naona ndoa imekushinda wewe mzee.
wewe mzee, unasikiliza maneno ya watu huko njiani, unasema mtoto sio wa
Huna lolote wewe mzee, nakwambia. Huna lolote. Anaenda
Ah, sema, sema
kwako.
kuniokotea maneno,
jirani.
Wewe, wewe, kwa
ananidhalilisha mbele ya mtoto
Sema jirani.
nini unamdhalilisha mke
mkubwa hivi.
Sema, sema jirani niambie.
wako? Kwa nini unamdhalilisha mke wako? Haya maneno
Sasa wewe niangalieni huyu na mimi.
yalikuwa ya kuongea wewe na mke wako, sio ongea mbele ya watoto.
Jirani, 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 jirani.
Jirani, jirani hebu
Naam.
Hebu kuwa na subira kidogo.
mwelezee.
Njoo, njoo mwanangu Musa.
Mwelezee.
Mama.
Kaa.
Mm.
Haya, angalia huyu. Jamani, jirani.
Naam.
Hao watoto wangu, huyu ni Musa na huyu mdogo wake hapa. Haya macho tunaona yanafanana.
Ndiyo, yanafanana kabisa.
Huyu mtoto, huyu mzee ameenda kuniokotea wapi maneno analisha juu ya huyu kijana wangu mkubwa hivi Musa, ananiambia mimi nimeenda kumzalia Msomali.
Mzee hujisahau.
Wewe jirani, wewe
Angalia kwanza, wanafanana wafanani.
Wanafanana hawa watoto ni wa huyu mzee, na hamna kitu ambacho tena, na macho yake ndio macho ya hawa watoto, pua zake ni za hawa watoto, masikio ni ya hawa watoto.
jirani, jirani, awe jirani. Jirani, sikia. Sikiliza, sikiliza jirani, angalia nywele shombe shombe, mna nywele shombe shombe, ukiangalia nywele shombe shombe. Kweli jirani, angalia nywele zangu hizi. Hizi nywele zangu na huyu mtoto nywele shombe shombe. Mimi na nywele shombe shombe. Naambie we jirani, nimekuja hapa kuamua hivi vita.